Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tumetoka kupiga story na Baraka hapa, amesema this time mmekuwa mnafanya kazi kama collab, yani Bana pamoja na Touch. Ni ufanyakazi wa kwenu upoje? Ushikaji wa sasa hivi wa kibiashara upoje?
Baraka ni mtu ambaye nafanya naye kazi always, kwa sababu mimi na msupport na yeye ana support baadhi ya kazi na vitu kama hivyo, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani tunavifanya ile like, kwa sababu tumekutana, mimi na produce, yeye anaimba, na uwezo wa kumfanyia hiki, ana uwezo wa kufanya kile, you can sing ngoma yangu yeye kaimba, umeelewa? Na yeye nimemtengenezea ngoma yake, nimemtengenezea sometimes ngoma kubwa, nimemtengenezea hii sina, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavifanya kama tumekutana hivyo tuvifanye, kwa sababu kila mtu anaweza kwa upande wake na combination yetu inahitajika, vitu kama hivyo.
Baraka anatajwa kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hawana nidhamu. Huwa kuna ugumu wote kufanya naye kazi, na umejipangaje pia kufanya naye kazi ki hivyo story ambazo zinasambaa?
Mimi sifanyi kazi na Baraka kama mimi meneja wake. Sisi tunafanya mziki kwa pamoja. Hakuna mtu anaye manage mwenzie. Umeelewa? Tunafanya mziki kwa pamoja. Na hizo stories, unajua kila mtu yuko tofauti na mtu ambaye naye maybe anakutana naye. Kuna mtu mwingine ambaye hawezi kuvumilia kile kitu ambacho unamwambia kikamkwaza. Au pia unaweza ukawachukulia kama hawana nidhamu kwa sababu ya vitu ambavyo sisi tumezoea kama wabongo. Ujue mbongo ni mtu ambaye hapendi ukweli. Umeelewa? Mbongo ni mtu ambaye anapenda kujazwa. Ah, bwana hiki hivi, hiki kiko sawa, kiko sawa hata kama hakiko sawa. Umeelewa? Mbongo ukimwambia hapa umezingua, anaweza akakuchukia bro. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Na inasemekanaga kwa hivyo kwamba unaona sasa huyu katoka juzi tena ana nidhamu kwa sababu labda kaongea kitu cha ukweli na vitu kama hivyo. Lakini sometimes tunahitajika kuvifungia vitu vioo ili tuonekane tuna nidhamu. Umeelewa? Ila ile nidhamu ya uoga. Umeelewa kwamba sawa bro, hiki kiko sawa, kiko sawa, hata kama kiko sawa unaenda kusemea pembeni. Ah, kazingua. Why nikusemee pembeni? Wakati wewe ni binadamu mwenzangu, tunaweza tukaweka hivi vitu vikakaa sawa.
Sasa T Touch Music Group ina wasanii wangapi so far this time?
Ina wasanii kama 6 ambao hawajulikani.
Bado hata ngoma haijaachiwa.
Kwa sababu masuala ya hizi nani kusimamia rasmi wasanii naanza mwaka huu. Nadhani kuanzia mwezi wa 10 hivi kuna jambo litatokelezea.
Kulikuwa kuna stories pia kwamba una manage nani Young Dar es Salaam. Umeacha?
Siwezi kuacha. Sio jambo ambalo naweza kuliacha.
Hayupo kwenye timu ambayo ya watu sita ambao unawasema sasa.
Young Dar es Salaam tayari ni star yule. Mimi nazungumzia wale wasanii ambao hawajatoka. Umeelewa? Kwa hiyo nazungumzia vile vipaji kutoka chini ambavyo havijasikika sehemu yoyote. Tuna mpango wa kuvisupport pia.
Msanii wako anapiga sana makeup na zimekuwa kuna comments nyingi sana. Young Dar es Salaam anapenda sana urembo. Hajawahi kusababisha mkashindwa kufanya kazi?
Makeup?
Yaani masuala ya scrub nyingi.
Sema scrub. Scrub kila mtu anafanya. Kwani kuna msanii gani ambaye afanye scrub? Hayupo. Msanii akitaka kushoot lazima afanye scrub, akitaka kufanya interview atafanya scrub, atafanya hizo nini za kufanya aonekane, muonekano uonekane. Kwa sababu kufanya scrub sio kujichubua. Kufanya scrub ni kutoa uchafu ambao uko usoni. Umeelewa? Sio swala la kujichubua. Swala la ajabu ni mwanaume anayechukua mkorogo anapaka usoni. Mimi mwenyewe nafanya scrub mara kibao tu.
Binafsi alikuwa anachukulia ile, da, huyu jamaa sasa amezidi.
Sasa inategemea na lifestyle ya mtu. Unajua hivyo vitu kuna watu hawana muda nao. Mimi kwa mfano kuna muda mimi nakosa muda kabisa kwenda hata salon na kuwa na mandevu nini, unajua zile. Kwa sababu time sina yani, nakimbizana na vitu vingine mpaka baadaye nikija kujiangalia hivi naona da mwanangu natisha. Ndio naenda saluni nini, umeelewa? Ila kuna watu ambao hawapendi kuwa rafu. Yaani hata ndevu moja ikitokeza hivi ananyoa kitu chochote usoni kwake, hata hataki mwili wake uwe Una kasoro yoyote, kwa sababu ule ni ucomfortable. Unajua mtu unapokuwa msafi unakuwa unajisikia comfortable, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, na binadamu unatakiwa kuwa msafi, hasa hasa msanii. Hautaki kuonekana mara una mandevu sijui uko ovyo ovyo. Ni vitu ambavyo havitunzi brand. Yeah.
Big Y unafanya naye kazi this time as una manage ama ni msanii tu anakuja studio ana record, mnalipana?
Big Y anakuja, ana record, anafanya mambo yake, si manage. Yaani ni msanii ambaye anakuja kama wanavyokuja kina Billnass, kama wanavyokuja kina Baraka hivi, kama wanavyokuja wasanii wengine wana record kina Duli nani. Yaani sio msanii ambaye ana manage. Yeah.
First time unakutana na Big Y amekuja studio kwako, afu ni jamaa ametoka kwa Ney, kwanza kuandafia kama huyu jamaa amekuja ametumwa.
Nimeanza kujuana na Big Y kabla hajaenda kwa Ney. Of course nimeanza kujuana na Big Y kabla ya kuwa karibu na Ney. Tuko pamoja. Kipindi hicho hajulikani T-Touch wala Big Y hajulikani. Na kabla mimi sijaonana hata na, yani hatujakutana na Ney kufanya kazi. Nilikuwa nishakutana naye lakini kukutana naye kufanya kazi. Umeelewa? Kwa hiyo sijafanya kwa sababu katoka sehemu fulani aje kufanya kwangu, no. Nimefanya kwa sababu yule ni mshikaji wangu before, alafu ni msanii mzuri. Bas, yeah.
Hajakwambiaga sababu kwamba da mwanangu mimi niliamua kuondoka pale kwa sababu ya hii bwana.
Hivyo ni vitu vyao sasa binafsi, sipendi kuvizungumzia sana. Kwa sababu hata akiniambia siwezi kuwa makini kwa sababu sio kitu ambacho mimi naweza kukifuatilia right now.
Basi nice. Ney wa Mitego alikuwa mwanao. Amegombana na nini juzi kati? Ameachana na Big Y. Wewe ulikuwepo pale umeondoka. Ney wa Mitego ana nini?
Hebu mtafute kwenye interview muulize, brother una nini wewe? Nadhani yeye atakujibu vizuri.
Labda ana hasira, nini chochote ambacho unahisi labda hapa mwanangu huaga anakosea. Unajua yule ni mwanao bado kwamba hapa huaga anakosea. Huenda tukimwambia hivi atajirekebisha.
Upuzi upuzi tu, hebu tuachane na hiyo. Ushamba.
Alafu juzi zimetokea trending kwamba alikopa magari sijui kashindwa kurudisha, wamemnyang'anya. Comment yako on this?
Pia nihusu. Magari mimi ninayo yangu kibao tu manini, yani ni vitu ambavyo I don't care. Yani unajua ina sometimes inatakiwa tuishi kama watu fulani ambao tunatakiwa kuangalia maisha yetu sana kuliko maisha ya watu. Yeah.
Ni producer gani anakumizisha kichwa sana, anakufanya ufikirie sana new ideas,
Producer ananiumiza kichwa ni P Funk Majani, japo hayupo kwenye game. Yaani mpaka leo.
ambaye yupo kwenye game this time bana?
Sidhani.
Hamna anayekusumbua kabisa.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Nani anakuinspire yani katika ile generation uko nayo, sema udogo anajua huyu?
Aba Process. Na nampenda Aba. Kwa, by the way wako wengi nao wapenda. Nampenda Aba, nampenda Kimambo, S2Kizzy. Kuna huyu producer anaitwa nani huyu? Anaitwa Black. Alifanya nyimbo ya Christian Bella inaitwa Pambe. Yaani inawaangalia katika macho mengine tofauti ambayo wana vitu fulani hivi vya tofauti ambavyo mwenyewe pia napenda vile ambavyo wanakuwa wanavifanya na mimi niweze kuvihamisha katika sound yangu. Unajua kuna vitu wanakwambia mziki unavyoenda unakuwa una change. Kwa hiyo unavyo change itakao na wewe unaenda nao vile vile unavyo change. Sound yako unakuwa unaiboresha, unafanya vitu vile vitatu, yani mtu asikuone. Umenielewa? Yeah.
Alafu ujue T Touch ni mtu mkubwa sana. Alafu una mashabiki. Alafu unawanyima kitu mashabiki zako. Mtu ambaye una date na nani?
Na date na mwanamke.
Tunajua hawezi kuwa kiume. Hawezi kuwa mwanaume.
Hawezi kuwa wa kiume. Ni mwanamke.
Yupi anaitwa nani? Anaitwa nani?
Anaitwa nani? Unataka kumjua? Wewe unafikiria anaweza kana date na?
Sasa ukianza kuniambia mimi nafikiria nani?
Nikupe ramani.
Twende.
Nikupe ramani.
Twende.
Acha wewe, hamna kitu kama hicho.
Si bwana, unanikazia mwanangu.
Hamna kitu kama hicho.
Wewe uko single?
Maisha ya mahusiano na mimi na maisha yangu ya mziki vitu viwili tofauti. Unajua kuna watu ambao wanataka kutembea na dem fulani kwa sababu katembea na T Touch. Sasa hiyo mimi nawanyima na inawakera sana watu wengi. Kwa sababu gani? Mimi sipendi stress za kijinga.
Mimi ujue mimi na short temper, yani mimi zamani nilikuwa na nguvu za ajabu.
Dakika mbili mbaya. Okay.
Sio zamani tu, mpaka leo. Unajua mimi kitu ambacho watu hawakijui, mimi nimejifunza ngumi toka utotoni, yani nimekulia kwenye ngumi.
Tia ananipiga mkwara.
Unasikia? Sio nakupiga mkwara, nakueleza kitu kizuri. Alafu na hasira. Yaani najua ngumi, alafu na hasira. Na ndio maana hujawahi kusikia kuna mtu nimempiga kwa sababu naepusha hicho kitu.
Okay.
Ikitokea siku nikimpiga mtu, anaweza hata akazimia. Sikupigi mkwara, hiyo ni reality kabisa bro.
Nice.
Uliza hata familia yangu, hata nikimpigia mama mpaka leo. Sitaki kusikia umepigana na mtu kwa sababu nakufahamu.
Nice.
Ndio maana sehemu yote unapotokea ugomvi wa mimi, uwaga napendaga nikae pembeni, au kama naweza kaingia kwenye ndinga nikachimba. Kwa sababu nikifanya kitu lazima nitafanya kitu cha ajabu.
Okay.
Na ndio maana unaonaga watoto wanaonikorofisha kuwajibu mimi uwaga ni ngumu sana. Kwa sababu kuna washikaji zangu wa karibu wengi ambao nimekaa nao.
Wanamnyapia nyapia kwenye.
Yaani so wanamnyapia. Yaani hawajui upande wangu wa pili wa mimi kama T Touch. Yaani hawaujui. Wao wanajua tu T Touch mtu fulani mpole nini. Sijawahi kumuonyeshea action mtu yoyote.
Okay.
Lakini kuna siku nilishafanyaga kitu cha ajabu.
Naomba turudi hapo. Ni nani ulimbamiza sana ambaye sisi tunamuonaga ni mbabe?
Ni siri yake. Rohoni anajua, yani ninapoongea kwenye interview anajua kwamba mimi ni mtu wa design gani, lakini sipendi kuonyesha ile
Mbona kama watu wengi wananong'oneza hapa anaweza kawa nini?
Hayo mawazo nimewaambia huyo mtu ni mbabe, nilimpiga ngumi na yeye anajua anavyoongea.
Kwa maana yake
Mpaka leo ananiheshimu na nyinyi mnamheshimu.
hata ule ugomvi wa Young Dee pamoja na demu wake Amber Lulu ulivyotokea off studio kwako haukuingilia kabisa.
Sikuingilia, uliniona pale kwenye ugomvi na nilikuwepo ndani. Mimi ningeingia pale brother, ningeharibu kila kitu.
Nani ungebamiza sasa pale? Ungempiga nani wewe?
Kwa sababu yani ile ilikuwa ni ofisi yangu. Ningeweza kufanya kitu cha ajabu, nisingejua nani nampiga. Yani aliyekuwa mbele yangu ningeweza kumfanya kitu kibaya, lakini sio vitu ambavyo mimi na vinani nilishavinaniaga huko nyuma, nikaja kuona kama kwa sababu mimi katika safari yangu ya producer anayenisupportigi sana waga ni mama yangu. Mama yangu waga ananiambia mimi naweza nikajiona kama nimepiga kazi. Nimepiga kazi ya maana, afu nikiendaga kwa mama yangu, mama yangu ananiambia mpaka saa hizi hujafanya production yoyote ambayo mimi imeni inspire. Nikikwambia mimi nyimbo hata anazozipenda mama yangu, unajua kabisa huyu ni mtu ambaye anajua muziki.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo yeye alikuwa ananitoa kule, kama huwezi kufanya mambo ya masomo, huwezi kusoma sijui nini nini, fanya muziki. Umenielewa? Yeye dingi ndo alikuwa atakaye kusikia habari hizi. Yeye anachokuambia ukifanya. Kwa hiyo at the same time nasoma, at the same time nafanya muziki. Umenielewa? Lakini mama yangu alikuwa hataki kunikatisha tamaa kwenye kitu chochote ninachokifanya. Sasa muziki, kwa sababu alikuwa anajua mimi na muziki na ujua vizuri. Umenielewa?
Sababu inafanyaga Young Dee anapigana pigana na huyu Amber Lulu waga ni nini?
Hayo ni mapenzi yao bro.
Sasa wewe ulikuwepo mti bana.
Nilikuwepo lakini sijui sababu nini.
Wewe ukakuta tu kuru, pa, pa, pa.
Mimi sipendi mahusiano yangu yaingiliwe, wala mimi sipendi mambo ya mtu mwingine niyaingilie. Ndio maana ukuona na nani ugomvi. Kwa hiyo siwezi kujua habari pia ni nini, tatizo nini, siwezi kujua.
Kama unanikataa hivi.
Nadhani katika watu uliowahoji leo umekoma brother, lakini tuendelee.
Hapa nimepigwa mkwara mimi, eh? Si nini shida?
Mimi sikupigi mkwala, lakini nakwambia kitu ambacho kiko reality. Yaani naongea kutoka kwenye moyo wangu kabisa bro. Mimi niko hivyo. Na hii ni kitu ambayo nakupa wewe kama exclusive. Yaani ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha yangu ya kawaida.
Okay.
Nakwambia kwa sababu nimejisikia kukwambia, ila nisingeweza kukwambia.
Nice.
Yeah.
Unamsikizaga Aslay?
Yeah, sana.
Kumekuwa kuna comments kwamba bwana mziki wa Aslay this time inatakiwa abadilike, aje tofauti, tumeshamkariri, akiachia ngoma tunaimba kabla hatujaisikia mashairi yake. Wewe ni producer, let's talk about production sasa. Swala la Aslay kubadilisha mziki ni sahihi?
Watu wanavishukuliaga hivi vitu rahisi sana. Lakini huwezi, yeye Aslay anajua mashabiki zake wanataka nini.
Okay.
Unajua kuna mashabiki na kuna majaji. Watu wengi tuliokuwa kwenye tasnia sisi waga ni majaji. Sijui unanielewa? Yaani kama wewe hivi, wewe ni jaji.
wa mziki. Wewe sio shabiki wa mziki. Wewe ni jaji wa mziki. Kwa sababu tayari huko huko unajua platform mpaka nyimbo inatoka inakuaje nini, yani kila kitu unajua. Umeelewa? Lakini yuko shabiki ambaye hajui chochote kuhusiana na muziki, hata studio haijui, speaker ya studio ipoje, hajui mic ipoje, yani anasikiliza muziki. Aslay anawaangalia watu kama hao. Hakuangalii wewe judge.
Shabiki judge.
Unajua judge anaweza akakwambia hii nyimbo ni mbaya, alafu shabiki akaipenda.
Nice.
Kwa sababu wewe unawajua mashabiki zako wanafanya, kwa sababu wewe ndo unaimba nao, wewe ndo unashare nao vitu vingi unajua. Umeelewa? Lakini hilo swala ni la kijaji zaidi, sio la kishabiki.
Chochote cha kuambia mashabiki zako sasa?
Alright, naitwa Mr. T Touch kutoka Touch Sound. CEO of Touch Sound.
Okay.
CEO.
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 Yeah.
Chief Executive Officer.
Nimekodaka hapo.
Tumejipanga sana this time around. Give Me That video natoa Ijumaa.
Nice.
Yeah, video natoa Ijumaa. Jose pale kahusika kwenye kuset lens na vitu kama hivyo. Kichupa kimepoa hatari. Utakutana nacho, kaa karibu na TV yako pendwa, SamMisago nini. Hapa pia lazima ipite hapa kwa mzazi, au sio?
Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo hicho ndo ninachoweza kusema, na projects nyingine zinakuja nyingi. Soon inadondosha mzigo wa Professor J.
Nice.
Stay.
Bana, usiache kusubscribe YouTube channel yetu at SamMisago kuendelea kuenjoy interviews pamoja na stories mob ambazo zinadondoka. T Touch leo tumepiga interview ndefu sana, amenipa mikwara, ameniambia background, ameniambia kanipa background life yake ambayo alikuwa ananipa.
So mikwara.
Shout out to my cameraman behind the camera anaitwa Musa. See you next time, make sure una subscribe.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.